Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wote si tuna furaha? Ukiambiwa Bwana Yesu asifiwe, zungumza kutoka moyoni. Na kama upo unasikia una malazi moyoni, shindwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pisha njia ya watoto wetu wapite. Huna nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko hapa kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa kufika katika hafla hii ya mtoto wangu. Mwanangu, Mungu akubariki sana. Kama sio wewe mimi nisingekuwepo hapa. Hapo hii maiki kama haina shughuli naiweka chini. Bwana Yesu asifiwe.
Makofi na vigelegele vya kutosha kwa mama. Mama, naomba usiende. Naomba mama wengine tuje tumsapoti mama. Tupate nyimbo moja nzuri ya Kiha.
Mimi ninaombi tu hapa. Mama mwenye mji, ninakusihi, ninaomba na kukabidhi mtoto wangu huyu. Ana mengi ambao hajayafahamu ila wewe unayafahamu. Na kwa kuwa wewe una mengi unaoyafahamu, naomba uwe mwalimu. Mama mwenye mji, unanielewa? Ulikuwa na mtoto wa kiume, sasa nimekupa mtoto wa kike. Kisolo na mbibe aneshwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugile kisolo na mbibe. Kisha kuwa na mtoto wa kiume ukapata mtoto wa kike, tayari umekuwa na watoto wawili. Ndio maana kuna mahali nimetumia nafasi ya kukemea, kwa sababu ukitaka kubeba, beba wote. Ukitaka kunyenyua, nyenyua wote. Ukitaka kuonya, onya wote. Nisisikie kwamba umekaa kikao na mtoto wako wa kiume. Mimi huwa nina sura mbili au tatu. Na kwa hilo tukishika Biblia huna mahali pa kunipeleka. Tutakamata Biblia tuangalie umeangalia wapi ulipokuwa unakaa na mtoto wako wa kiume peke yake wakati alishakuwa. Ni namba mbili zilizoungana tena kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Makofi na vigelegele vya kutosha kwa mama. Maneno kote kabisa.
Niombe mawifi, ninyi ni wenyeji wa mji huu. Mwanangu hata jua pa kuteka maji, ni fundi sana wa kuteka maji, lakini usichemshe maji ya kaka yako, shindwa na ulegee. Niombe sana usipike chakula cha kaka yako. Mwanangu ni amefundwa, anajua kupika. Mawifi mnaojipendekeza, shindwa. Mwanangu amekuja kuteka nyara ya huyu kijana huko. Nikakuta umekula chakula cha dada yako au cha mama yako, utaniambia kama alikuwa wodini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sana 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 watoto wangu, maombi, maombi. Hata mimi mwenyewe niko nalelenga kaulimi hapa, unaweza ukakuta mimi nakuwa adui wa ndoa yenu. Upo? Usiniamini sana. Namna ya kuniamini, anza kwanza umwamini Yesu Kristo wa Nazareti. Basi. Hamjaona watu wa hivyo eh? Nitamuita mtoto wangu, njoo shangazi, njoo nikwambie. Nitamwambia ya kumwambia, ukifika ndani huna ugali eh? Ndio maana nimesema chujio kwanza. Moyo ukiwa na chujio, vikiingia vitu vya takataka havitapita kwenye chujio, utavimwaga. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa mwanadamu sio kuwa na chujio ni shida, ni shida. Ndio wale wa mama wanaotaka kuvaa nguo walizonunuliwa na watoto wao wakati wako hawana nguo. Ndio wale wa mama wanaotaka kupewa matumizi wakati watoto wakamwana hawana matumizi. Hizi ile mwana nje ngunda wewe. Unaona? Ndio hao hao.
Watoto wafanye budget, wakiona kwamba kuna haja ya kukusaidia wakusaidie. Unaombaomba kama ulikuwa wodini. Wewe una wazimu gani? Una matatizo gani? Unasubiri matumizi kwa mtoto wako wa kiume, hajaona shida zako, mkamwana hajui shida zako, unaanza mwanangu, wabana gaheraga kwa damu ya Yesu Kristo, nyamanza kimya. Hii ndoa ni takatifu. Ni hukumu. Mimi ni mgeni napita. Nilikuwa naweka mibagizo tu. Kama unajisikia hamu ya kula chakula cha mvulana wako haina shida. Ukitaka unaweza ukapokea chakula, ukitaka unaweza ukampikia chakula, haina shida, si matashi yako bwana. Lakini ole wako uingie kwenye 18 ya kwangu. Ukiingia kwenye 18 ya kwangu ya kwamba ulipika ugali wa mtoto wako wa kiume, ama zako ama zangu. Kwa sababu wewe ni mchafuzi wa ndoa za watu. Wewe unaharibu ndoa za watu. Hawa watoto wanatakiwa wajue shida zako wote wawili. Na ninyi mkileta uchoyo, huyu mama yenu akamaluka, hey, ingie kwenye 18 ya kwangu kwamba wali ulima nyokobuko, hapo ndo utakaponibeba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si wako watoto wa hivyo watakabogaye. Wapo. Sasa mimi namtahadharisha huyu binti. Tahadhari nisiitwe kwenye hiyo kesi kwamba wadianye nyokobuke na sobuke. Nikiitwa kwenye hiyo kesi usije kasema shangazi, kwa kweli ulikuwa ni mdogo. Hamna. Na kumwaga hadharani na viboko ninakupa, kwa sababu ninakuchapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninakuaminia, nakuamini, najua huwezi kuniangusha, na Mungu akubariki sana.
Elo switi, ukweli umenibamba we, siwezi kukuchiti we, akwashoka waniwe, nikoleze pilipili kitandani wawili
Weka WhatsApp yetu.
enjoy love baby we, nikupende kama kisu kimisi unapata asema nikupende.
Wanatamani tuachane baby, visirani hawatupendi baby, chuki visa, chuki visa mwanana.